Aye, nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni. Nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Mnajiita panya road nyie, mnajiita wadangaji nyie, mnajiita panya road nyie, mnajiita wadangaji nyie. Miaka inakwenda, miezi inakatika, oh, oh. Miaka inakwenda, siku zina
Ule ugomvi uliotokea pale, wale watu unawafahamu?
Mimi bwana siwajui wale.
Hata yule kaka aliyovaa kofia, baba aliyovaa kofia, Mimi ndo na mpenzi wangu.
Simjui.
Sasa sijajua ni nini kimetokea pale mpaka akaanza kugombana na yule mwanamke ambaye yuko pale.
Hata mimi sijui.
Sawa, sawa. Unaweza ukanisaidia namba?
Hi?
Najua kuna kitu utanisaidia vizuri.
Namba tena nikusaidie nini? Mimi sio shirika la msaada dada.
Nisaidie namba. Utanisaidia namba?
Pende hata kuyaongelea mambo. Kwamba wewe unahitaji nini sasa kutoka kwangu?
Naomba uniandikie namba yako. Najua utanisaidia vizuri.
Nakuwaga mafrimason nyewe muda mwingine.
Asante, asante. Kuna kitu
katika, oh, oh. Miaka inakwenda. Washikaji zangu, leo nawaelezeni nyinyi
Alafu Mwangosi, kwani sasa hivi unapenda kuniitia hapa jamani? Hivi unafahamu kama hapa mimi ndo mtaani kwangu? Mimi sipendi. Basi tu. Kwani sisi tunakutana tunapokutana siku zote?
Vipi? Hakuna chochote ambacho nataka kuniambia?
Ni kama tulivyoongea juzi. Yaani naona tatizo limezidi kuwa kubwa. Fred yupo serious sana, amenitafuta. Amenipigia simu mara kibao sijapokea. Ameamua kutuma meseji. Yaani kuonyesha hizo meseji. Hebu angalia hizi meseji, soma hizi meseji afu uone.
Sasa sijaelewa ni kwa nini anafanya hivi.
Ndio hivyo. Ndio alivyoamua, ameamua kutukomoa.
Kwa hiyo anamaanisha kwamba ni kisasi hichi anakilipa, kwamba ni kwa sababu wewe ulikataa kuwa na yeye ukawa na mimi.
Bwana, nyie ni wanaume mnajuana. Ameshatuma hivyo meseji, anazidi kutuma vitisho. Na kadri siku zinavyoenda huyu ataharibu, mimi nakwambia. Kila kitu kitawekwa wazi, ataharibu kila kitu. Yaani hapa cha kufanya tu, yani umuite Fred, uongee naye kama mwanaume, mkae muongee, mmalizane. Hakuna jinsi, wewe mtafute Fred, ongee naye kama mwanaume, muelewane, mmalizane kiume.
Namshika kwanza. Sawa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu niweze kupata ufumbuzi wa hili swala.
Lakini Mwangosi, tafadhali nakuomba usiende kufanya fujo. Yaani ukifanya fujo tu yule unaweza kumkasirisha na karibu kila kitu.
Unapoteza muda wako kutamani mume wa mwenzako, unapoteza muda wako kutamani mali ya mwenzako.
Karibu bosi. Karibu sana.
Sawa dada.
Sasa bosi. Madaftari yetu ya mahudhurio ni haya hapa.
Nitashukuru sana
Bosi.
Da, kiukweli kakaangu nitashukuru sana kama ningepata taarifa za wewe.
Angalia huko.
Yaani sasa nipo kwenye wakati mgumu mgumu mgumu, yaani hapa dunia yote inanielemea.
Pole sana.
Sasa
Pole sana kiongozi wangu.
ulisema amekuja hapa juzi eh?
Juzi tarehe 19.
Okay.
Tarehe 19.
Sasa Mitihani ya dunia hii. Jamani.
Ndio kubwa babangu.
Mna wateja wengi sana.
Yeah, tunamshukuru Mungu. Hapo hoteli yetu bana ina wateja wengi sana.
Ya, kaka hamna.
Ah, haiwezekani. Hebu muangalie na huyu.
Yeah.
Ah, huyu dada itakuwa hajasaini kweli jana? Inawezekanaje? Dada mjini mjini hao. Taarifa hajasaini, kwa nini hajasaini?
Sielewi.
Tarehe 19.
Kwani hapa utaratibu wenu wa wageni huwaga upoje?
Lazima mtu akija saini ndo aingie hotelini. Ah. Tarehe 19. Tarehe 19 ase. Hakuna. Huyu dada.
Nitaomba sioni.
Ah! Yaani bosi, sina cha kukusaidia kwa kweli, kwa sababu jana huyu dada alikuja, inaonekana kwamba hajasaini taarifa zake, kwa hiyo hapa hatuna hapa hotelini. Pole sana.
Kaka, sio shida, sio chumba chenu bro. Inakuwa hotelini mtu asinani kweli asijiandikishe.
Ah, bosi.
Yaani na shida muhimu kinoma bro. Yaani na shida muhimu vibaya mno.
Huyu dada taarifa zake hajajaza bosi. Na sina kingine cha kukusaidia bosi wangu. Hajajaza taarifa zake kabisa.
Okay, shukrani bro.
Haina shida. Karibu sana.
Nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni.
Freddy. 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 Brother, nilishakuonya nikakwambia kuwa sitaki uendelee kuyafuatilia mapenzi yangu. Hivi unataka nikufanye nini? Ni kwa nini unataka kuniachanisha na mke wangu? Freddy, nilishakuonya kuwa achana na mke wangu. Kwa nini hutaki kunisikia? Unajua nilikotoka naye? Unajua nilipomtoa mke wangu? Nilikuahidi nikakwambia kuwa nitakaporudi wakati mwingine nitakufanya kitu kibaya, lakini hukutaka kunielewa. Brother, naongea na wewe, Luka, niangalie mimi. Nahitaji uachane na mke wangu.
Wewe mshikaji una akili kweli? Ah, jamaa sijui la wapi mshikaji wako. Yaani mwanangu unakuja ofisini kwangu unapiga piga kelele unafungua unaona mtu kabisa hayupo muhusika. Unafungua mlango unasukuma. Tulia kwanza. Nikikupiga kelele za mwizi wewe. Wewe mwizi eh? Unakuja ofisini kwangu unafungua, mimi nimeacha pesa zangu pale mezani nikuta zipo. Eh bwana, naomba tuheshimiane bwana. Nitakuitia mwizi ujue Mwangiso. Mwangosi nitakuitia mwizi ujue.
Freddy. Freddy, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nilishakuonya tangia mara ya kwanza na nimerudi mara ya pili nikakwambia kuwa sitaki nikuone na mwanamke wangu. Freddy, yule mimi ni mke wangu. Mimi nakuja hapo unanitoa mimi akili. Mimi natetea mapenzi yangu bro. Ofisi yako ni kitu gani? Nilikuambia kuwa achana na mke wangu. Haukutaka kunielewa. Na nikakwambia kuwa nikirudi mara ya pili, I say brother, nitakufanya kitu ambacho hautakuja kuamini kwenye maisha yako. Sitaki nikuone na mwanamke wangu Freddy.
Wewe unataka nifanye nini?
Achana na mke wangu.
Basi nihamishe mtaa. Yaani wewe nihamishe huu mtaa, nitoke hapa niende mbali kabisa ambapo mwanamke wako hawezi kuniona. Kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Mwangosi unanikosea sana. Mke wako wewe ananiomba msaada mimi wala sitoki naye. Yaani unavyoniambia sijui natoka na mke wako unajua unanikosea, naweza kukushtaki unajua naweza nikakushtaki na nikakufunga unajua. Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane kabisa Mwangosi. Hivi mwanamke wako
Wewe ndo msababishaji wa kila kitu. Wewe ndo unamsababisha mke wangu abadilike. Na mimi nimeshakuonya Freddy, sitaki nikuone na mwanamke wangu. Wewe ndo unafuatilia, wewe ndo unataka kufarakanisha mapenzi yangu. Na mimi siko tayari wewe kufarakanisha mapenzi yangu. Mke wangu anashindwa kunisikiliza mimi kwa sababu yako. Freddy, wewe ndo sababu ya mimi kufarakanisha mapenzi yangu. Naomba uachane na mke wangu.
leo ndo nimeamini kitu kimoja kwamba Mungu kakujalia mwili na ndevu pia, lakini akili kwenye kichwa chako hamna akili kabisa. Mimi nakwambia ukweli. Yaani ungekuwa na akili usingetoka huko unakuja mpaka ofisini kwa mtu unaanza kupiga piga kelele unapayuka tu.
Freddy, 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 naomba unisikilize.
Wewe
Freddy, sitaki nikuone na mwanamke wangu. Habari za Freddy, naomba Freddy, Fred, naomba unisikilize Fred. I said sitaki nikuone na mwanamke wangu Fred. Na hii nimekwambia kabisa, nimekuja hapa kwa upole. Nikija kurudi tena Fred, najua unanisikia. Nikija kurudi tena Fred, sijui nitakufanya kitu gani. Unachokitaka nikufanye, unataka nikupige risasi. Fred, mimi nitakuua. Unajua ni jinsi gani mimi ninavyompenda mke wangu? Ase Fred, nitakuua, nitakuua.
Kumbe kule ndo anafanya ushenzi wake. Sasa mimi ndo nitamuonesha kwa mimi nani. Anajua mimi sijamuona.
Ah, Suzi. Unataka nini huyu? Halo? Suzi.
Nimekuona sana. Wewe mara yako utakuja kukutokea puani.
Wewe unasemaje maneno hayo? Wewe unajua mimi nipo wapi sasa hivi? Unajua nilipo?
Unafikiri hapo sikuoni?
Unaniona?
Unapenda sana wanawake weupe. Tambua kabisa mimi ndo mke wako. Mimi ndo mke wako kabisa, lakini hautosheki ufanyaje? Kila kitu unataka wewe. Hapo ulipo unafuata nini? Umeenda kuvizia huo mzigo mpaka ule. Si ndio? Na nimekuona sana. Usifikiri sijakuona. Nimekuona.
Suzi, nilishakwambia niache kwanza bana. Mimi napitia wakati mgumu sasa hivi, niache.
Subiri.
Yani sijui nitapata wapi. Yani sina chochote chochote.
Karibu. Baba, marahaba, kwema?
Shikamoo. Salama salama.
Karibu.
Asante sana. Sidhani kama nitakaa, nilikuwa nahitaji tuongee mara moja. Kwa sababu nilikuwa nina haraka kidogo, nilikuwa naomba dakika mbili tatu tu nikwambie ili mradi uweze kunielewa.
Sasa ungekaa hata kidogo. Maongezi gani haya wima wima mwanangu?
Hapana mama, yani nilikuwa naomba uweze kunipatia hizo dakika mbili tuzungumze. Sidhani kama naweza nikakaa mama.
Haya. Ongea na kusikiliza baba yangu.
Mama, Lucy mwanao ananikosea sana. Kwa sababu Lucy anajaribu kwenda kuchukua taarifa za uongo kutoka kwa rafiki yangu ambaye mimi na yeye tumeshagombana. Sasa hivi tayari ni maadui. Unategemea zile taarifa zitakuwa ni za ukweli mama?
Aye, nyinyi washikaji zangu, leo